Recording in progress.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mpendwa wetu anayetupenda sana hata ameweza tena kutukutanisha tena katika siku kama ya leo. Ninakukaribisha tena leo katika mafundisho mengine. Leo tunaenda kuendelea na mafundisho ya kitabu chetu cha Ufunuo na tunaenda kuendelea na sura ya 9 ya kitabu cha Ufunuo. Napenda tena kuwakumbusha, ninawaombeni mnaposikiliza mshare na watu wengine kwenye grupu mbalimbali ili watu waweze kulisikiliza neno la Mungu, comment, like, na Mungu awabariki sana. Kwa kama nilivyosema, tunaenda kuendelea na mafundisho kutoka kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 9. Kwa hiyo so far tumeangalia vitu vingi, lakini kwa toka tulivyoanza kipindi hiki ambacho ni kipindi cha dhiki kuu, tumeangalia vitu mapigo mbalimbali ambayo yatatokea. Kwa hiyo tulianza na mihuri, palikuwa na mihuri 7. Tulivyofika muhuri wa 6, ule muhuri wa 7 ulivyofunguliwa pakatokea hukumu, nazita hukumu. Kwanza tulianza na ni hukumu za mihuri 7. Ilivyofika ule muhuri wa 7 ukazaa hukumu za baragumu. Lakini katika hizi hukumu za baragumu zimegawanyika katika magrupu mawili. Grupu ya kwanza ni zile 4 ambazo tumeziangalia, mambo yatakayokuwepo: njaa, dhiki, magonjwa, moja ya tatu ya ulimwengu kuharibiwa. And then sasa tunakuja kuingia hizi hukumu za ole ambazo ni 3. Tukifika hukumu ya ole ya 7, yenyewe itazaa hukumu nyingine 7. Tutaenda kuziona huko mbele. Kama nilivyosema kule nyuma ni kwamba ndani yetu ni ile Russian dolls, ukitoa moja ndani yake kuna kitu. Kwa hiyo kile tunapofika 6, ndani ya ile ya 6 kuna vitu vingine 7. Ukifika ile ya, sorry, ukifika ya 7, ukifika ya 7 katika muhuri wa 7, ndani ya muhuri wa 7 kuna tarumbeta 7. Ukifika tarumbeta ya 7, ndani ya tarumbeta ya 7 kuna vitu vingine 7. Naenda kuviangalia huko mbele. Kwa hiyo naenda kuendelea na kulisoma neno la Mungu kutoka Ufunuo sura ya 9. So ile mstari wa kwanza unasema, malaika wa 5 akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Okay, tusimame hapo hapo. Kwa hiyo ina maana yule malaika wa 5 yeye atakavyopiga baragumu yake, nyota itaanguka kutoka mbinguni. Napo itakapoanguka juu ya nchi, yule malaika huyo huyo atapewa ufunguo wa shimo la kuzimu, atalifungua lile shimo. Akilifungua lile shimo, utatoka moshi ukupanda kutoka kuelekea juu, na ule moshi utaifanya jua litiwe giza. Lakini ule moshi, ndani ya ule moshi watatoka nzige ambayo watatiwa nguvu. Yaani sio nzige wa kawaida, hawa wana nguvu special, nguvu ya kuzimu, ambayo ni kama ya nge. Kama umeshawahi mimi niliwahi kuumwa na nge nikiwa mdogo, mpaka leo nikifikiria nasisimka. It's very painful. Kwa hiyo ndio hao nani watakavyokuwa. Mstari wa 4 unasema wale au nzige au ambao wana nguvu ya nge wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila watu wasio na mihuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo tunakumbuka katika sura ya 7 tuliona Mungu akiwaweka mihuri watumishi wake 144,000. Hawa ndio ambao wenyewe ndio exception to them, kwamba wao hawataumwa na wange. Waliobaki katika ulimwengu, ina maana hawana muhuri wa Mungu, hao wataumwa na nge. Na hawa sio nge tu, wanaitwa nzige wenye nguvu ya nge. Na unaambiwa kwamba hawa nzige wamepewa amri hawali majani wala mti. Kwa hiyo kama kutakuwa na majani na miti iliyobakia yenyewe itakuwa tu inapeta. Nani akimuona mtu ndio inamkaparamia. Wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wawatese kwa miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwanadamu, kila mwanadamu aliye hai kwa wakati huo ambaye hana muhuri ule wa Mungu atatamani kufa mwenyewe.
Yaani ingekuwa ndo zile nyimbo tunasema mauti ingekuwa wakati huo inaweza ikasimama mahali kila mtu angeikimbilia mauti, hataki kufa kuliko hayo maisha ambayo na maumivu ambayo watakuwa wanayapata kutokana na haya mateso. Lakini neno la Mungu linatuambia kwa miezi 5 kifo kitakuwa hakipo. Na ile sumu sio sumu ya kuwaua, ni sumu ya kuwatesa. Na yale maumivu sio maumivu ya kuwaua, ni maumivu ya kuwatesa. Ni maombi yangu kwamba none of us will live to experience this. It's too difficult and too hard and too painful. Mstari wa tisa nasema, na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apoloni. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba maumbo ya hawa nzige yalikuwa ni yanatisha mno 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 mno, na zaidi ya yote walikuwa na mfalme wao ambaye ni malaika wa kuzimu, ni shetani mwenyewe, yani ndio tunavyoona ni malaika wa kuzimu, ni malaika ambao wale walianguka, mapepo. Na hata hawa nzige wenyewe unawaona kwamba wamepewa nguvu kutoka kuzimu. Kwa hiyo kuna some kind of mapepo ambayo wameyabeba ili kuyatia nguvu, kwa sababu tunapozungumzia nguvu ya giza always huwa inakuwaga inaongozwa na mapepo kutoka kuzimu. Kwa hiyo hii ndio hali itakayokuwepo. Hawa sio nzige wa kawaida, hawajawahi kutokea toka ulimwengu ulipoanza, wala hawatakuwepo tena baada ya hapo. Hii ndio picha mojawapo inaweza kukuelezea. Unaona huo moshi hapo umewajaza hao nzige. Nzige wanatoka katika huo moshi na kazi yao ni moja tu, ni kwenda kuwatesa wanadamu. Watakuuma, watauma, watakula nyama za wanadamu, lakini hautakufa. Kama utapata infection, utapata homa, utapata whatever it is, it won't kill you, kwa sababu mauti itakuwa imeondolewa. Hivi ndio picha, description yake ni hiyo kwamba wana sura kama za mwanadamu, wana meno kama ya simba, wana breastplates za iron kwenye kifua chao, mikia yao iko kama ya nge, wana crown ya gold na wings zao zinalia kama jeshi kubwa la farasi. So imagine kama mtu huwa tunakasirikaga kinzi kikiwa kuna kulia zii, sasa wale wanakuja hivyo na sauti wuu, kama jeshi fulani hivi. Kwa hiyo ile sauti tu kwanza inaweza ikawafanya wengi wasilale, bado maumivu, bado kuumwa, bado aise, Mungu tusaidie tusiwepo katika hii mambo. Kwa hiyo huo ndo ule ole wa kwanza, ndio baragumu lile la tano. Ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Kwa hiyo kama hili ni ole wa kwanza, I don't know what will happen in ole wa pili. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu. Nao waliokaa juu yao wanadiriki kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti. Na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi wa kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwa hiyo.
Kwa hiyo hapa malaika wa sita alivyopiga nani, palikuwa na malaika wanne ambao walifungwa ili kufunguliwa kwa wakati. Kama tunavyojua mambo ya Mungu yanakuwaga ni kwa wakati. Kwa wakati, wakati ulipofika wakafunguliwa hawa malaika. Hawa malaika chini yao palikuwa na jeshi la wapanda farasi ambao Biblia inatuambia mstari wa 16 ilikuwa 20,000 mara 10,000. Hawa four nani angel ndo walikuwa wana wanani, yani jeshi hili ndo lilikuwa chini yao. Kwa hiyo wakaliamrisha hili jeshi likatoka. Hili jeshi lilikuwa ni jeshi la farasi, yani kuna watu wamepanda farasi. Katika hizo farasi anasema aliwaona waliokaa juu walikuwa wamevaa dirii kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti. Sasa hao farasi ndio walikuwa na vichwa kama vichwa vya simba na vinywa vyao vilikuwa vinatoa moshi na kibiriti. Na hii moshi na kibiriti ndio ambayo ilikuwa inawaua wanadamu. Na Biblia inatuambia katika hiyo mstari wa 18, theluthi ya wanadamu wakauawa kwa haya mapigo. Kwa hiyo mapigo yenyewe yalikuwa ni moto, moshi na hicho kibiriti. Theluthi moja. Kumbuka sasa hivi tulikuwa tumebakia na 2/3 ya ulimwengu. Kwa hiyo sasa 1/3 tena itapotea katika hii ole. Inasema na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivu wao. Kwa hiyo kwa ufupi, ninaposoma neno hili la Mungu linanikumbusha sana kipindi kile cha Farao, ambapo Farao alikuwa na moyo mgumu, pamoja na mapigo mbalimbali ambayo yalikuwa yanapigwa, bado alikuwa anaendelea kuweka moyo wake mgumu. Kwa hiyo tunaona tena jambo kama hili linatokea, ingawaje this time sio kwamba Mungu anaifanya mioyo yao migumu, bali watu wa wakati huo wana mioyo migumu. Bado pamoja na mapigo hayo, bado hamna anayemlilia Mungu wa mbinguni, hamna anayekumbuka jina la Yesu, hakuna. Hii inatuonyesha kwamba uokovu ni grace, ni neema. Hauokoki kwa sababu unaogopa mauti. Hauokoki kwa sababu ya nguvu zako. Yaani hawa watu sasa hivi kinachowafanya wasiokoke, wasibadilishe mioyo, kwa sababu neema imeshaondolewa. Kwa hiyo ndio maana sisi ambao tupo katika kipindi hichi cha neema, kabla neema haijaondolewa, to get hold ya neema, tuishikilie, tuithamini neema iliyopo, kwa sababu kama hamna neema hakuna mwanadamu anaenda mwenyewe kwa Mungu. Siku zote toka mwanzo wa ulimwengu kuumbwa mpaka usiku ulimwengu unaisha, hakuna mwanadamu anamwendea Mungu, ni Mungu anamwendea mwanadamu ili amuokoe. Kwa hiyo kwa sababu jitihada zetu sizo zinazotuokoa, bali ni pendo la Mungu linapokuwepo kwetu. Na ndio maana unaona hawa watu pamoja na mateso yote, you will think, ukisikiliza sasa hivi ukisoma unasema you will think kwamba hawa watu sasa hivi watasema oh God of heaven, lakini kwa wakati huo hawatakuwa hivyo. Mungu atubariki sana na atusaidie wapendwa. Kama nilivyosema, kutoka chapter ya kwanza ya sura ya Ufunuo inatuambia kwamba amebarikiwa yeyote atakayeyasoma maneno ya kitabu hichi. Kwa hiyo na wewe umebarikiwa kwa kusikiliza, na Mungu aendelee kuwabariki. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutaendelea na haya baragumu za ole. Ni maombi yangu kwamba this will not be our portion or the portion of anyone who is in our lives. Amen. Mungu awabariki sana.